Yeah, jina langu naitwa Samuel Daniel almaarufu Scott Boy TZ. Wengi wanapenda kuniita Ninja. Safari yangu ya maisha ni ndefu, pia bado inazidi kuendelea na kusonga mbele siku hadi siku, ila leo nataka nikueleze safari yangu ya muziki. Muziki ni kitu ninachokipenda sana, yani ni kitu ambacho nimekiweka kuwa mbele katika maisha yangu, lakini changamoto, vikwazo havikosi katika kitu unachokiamini wewe na kukifanya. Changamoto ni nyingi, wengi wanakutukana, wanakufanya hivi, yani
Mwanangu safi safi ni aje?
Oa safi safi mwanangu.
Gani mwanangu?
Oa lete mapya.
Ah, mapya gani mwanangu, umetoka zangu studio kule mapya.
Chaipa ya madaftari kajua labda mchango. Oa goma letu hilo.
Eh, goma letu mwanangu.
Ngoma wapi mwanangu?
Eh.
Ah, vijana wauni hawa.
Ah, mwanangu.
Sasa ngoma kijana kavaa andika vaa nani bwebwe hizi. Na kitabu tabia.
Ah, mwanangu umetoka studio mwanangu, sio mambo yetu haya.
Alafu hauna sifa hata za kuwa msanii.
Oh, huyu jamaa anaitwa nani?
Muulize mwenyewe. Oa huyu dogo anaweza mwanetu.
Msikie kwanza. Huyu jamaa anaitwa nani?
Yangu ile Scott Boy mwanangu.
Wewe ni Scott Boy.
Yeah.
Nikwambie kitu, una kazi ya kufanya? Wewe muziki huwezi. Boy.
Mwanangu mdogo mdogo utajikongoja.
Jamaa si zile kava zile. Zile kava za nani za mzee baba, za mzee baba tena. Wewe jamaa hujui.
Hamna kazi hapa kaka, tumeona wangapi kaka wameishia wapi kaka?
Nikwambie kitu, yaani hujui kabisa yani.
Kwani vipi bro
Una msanii gani
Msikia,
lakini?
hapa?
msikia unajua nini? Msikia kwanza.
Msanii anavaa jezi.
Sikia kwanza.
Eh.
Kuna nyimbo unataka kutuimbia hapa?
Eh, kidogo tu laza mwanangu.
Hebu imba kidogo, nakupa dakika moja tu.
I see it so so.
Oh, wewe.
Ah, acheni snitch mambo hiyo ngoma inaenda kwa kali jamani.
Kazi huo
Sikia. At least angeanza na Ah, acheni
Eh,
Sasa
yo.
hamna
gani?
Acheni mwanetu.
Oh, babu unaweza kuendelea jamaa.
Ah, ila mwanangu mshakuwa masnitch nyie.
Wewe nenda tu wewe.
Ila jamaa mziki anaweza.
Potea na wewe.
Wewe ni wale wale tu, wewe nenda bwana.
Potea mziki anaweza mwanetu.
Mwanangu amwezi.
Poa, barida mwanetu.
Wewe chawa tu, wewe nenda bwana.
Haya baba leo.
Wengine wanakuwa machawa wanapewa hela, wewe unapewa nini wewe? Wewe nenda.
Lakini sikuweza kukata tamaa, niliendelea kupambana, nikapita huku na kule kutafuta msaada kwa watu mbalimbali, na ndipo siku moja nikakutana na watu wa African Vibe. Nipende kushukuru lebo hii, iliona kitu kilichopo ndani yangu na shauku yangu niliyokuwa nayo katika safari ya muziki. Waliweza kunishika mkono na kunisaidia mpaka sasa kwa hapa nilipo.
Yeah, baby girl, let me yeah. Ulishanikabakoro aniwe na yani wendo ngoma mio ila like love engineer ya moto tusonge ugali sunajua tukishashiba tuanze safari.
Nawashukuru sana African Vibe. Kufikia hapo nikaona nianze kufanya cover za wasanii, nikawa nafanya cover,
Ni zawadi nilopewa, amacho nipepese wapi mikipofu kwako si Scott Boy Fiti Diana. She says she no wanna leave me lonely. She like the way I know how to control it. When I'm long I know how to say sorry.
nikawa nafanya hizo cover kila siku, mazoezi ya kutosha, naachia cover.
Acha wanione mshamba tu, maji huwezi kuyapigia honi, umri nao ni namba tu, kinacho nyuma najifanya haoni. Kama unamjua wewe unamjua, hivi kweli unamjua? Nataka kesho anisikie, na mimi simnyimi wala akitaka nampa aisukari, nampa shuga sukari, nampa aisukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari.
Kuzidi kwenda watu wanakuwa wanaamini kile ninachokifanya, lakini bado wakatishaji tamaa wakosi. Ila nilizidi kukaza moyo na kupiga moyo konde na kuamini katika hiki ninachokifanya, siku moja watanielewa tu. Na mpaka kufikia hapo nikaona sasa Nianze kuandika nyimbo zangu mimi mwenyewe. Nilianza kwa kuandika, nimeandika, nikaandika na kuandika na kuandika mpaka sasa ndio nikaamua kuwaletea hiki Watanzania wenzangu, wasanii wenzangu, ili muweze kunisikiliza kwa kitu changu nilichokiandaa. Nilijitahidi kufanya kila kitu, zile changamoto nikazigeuza kuwa kama kwangu ni njia ya kunifikisha sehemu moja itakayokuwa ni nzuri. Nilijitahidi kufanya mazoezi, kufanya kile watu wanachokihitaji nifanye ili waweze kufurahia muziki wangu mpaka sasa, na kuandaa hichi ninachokuletea EP yenye ujazo wa nyimbo 9 ambayo utaenda kuisikiliza, inaenda kwa jina la I Miss You. Karibu kaisikilize na imani utaipenda. Yeah, I miss you daddy. You're welcome.